Unajua maisha ni kusaidizana ndugu yangu. Kuna kesho na kesho kutwa. Mme wangu hana shida, we mlete mtoto. Yes, kesho nipo, we mlete. Hamna shida, ondoa shaka ndugu yangu. Ila pole pole kwa kweli. Hamna shida, mme wangu hana shida. Haya.
Nani huyo?
Dada Pendo huyo. Na yeye ana matatizo hatari. Wamegombana na mume wake huko, kwa hiyo amesema kesho anamleta mwanae ailate hapa.
Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Wewe baada ya kukaa na mimi mumeo tukajadili hilo swala kwamba mtoto hapa anakuja kuishije ishije anakulaje kulaje hapa, unamleta mtoto tu uniheshimu, si ndio?
Jamani mume wangu, kwani huyo mtoto ana shida gani?
Wewe kelele bwana wewe. Mimi hapa mtoto simtaki hapa. Wewe unajua kilo za mchele? Kilo za mchele unajua bei yake wewe ilivyopanda sasa hivi 3000, chuma 3000 sasa hivi. Mimi hela hiyo natoa wapi? Mimi ndo nahangaika juani, najua uchungu.
Jamani mume wangu, sio kila mtu anakula kama mimi. Ila si mtoto, kwani atamaliza kilo ngapi?
Sitaki, sitaki. Mimi nimekuwa wewe, sijaoa watu wengine huko.
Kesho anakuja.
Sitaki.
Anakuja. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante.
Dada, sio kwa kunenepa huko. Mtu ukimwambia una maisha magumu.
Na wewe mwenyewe umependeza. Shemeji, karibu.
Okay, sawa.
Shikamoo mdogo.
Maraba.
Shemeji, mbona kama uko sawa?
Kichwa, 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 kichwa.
Aya bwana, mimi acheni niwaachie mtoto wenu huyo hapa, mkae naye salama, maana ndio mtoto wenu. Sasa sikiliza, nakujua ulivyokuwa hauna adabu kwenye nyumba za watu, usilete ujinga, utulie.
Sawa. Sawa.
Aya shemeji, kwa heri. Aya bye.
Haya.
Aya bye shemeji.
Haya, leta begi mwanangu tuingie ndani.
Bye mama.
Maana mbona mnyonge mnyonge hivyo?
Hata mimi mzima kabisa.
Basi wewe kunywa chai, mimi naenda kusuka, sawa?
Sawa.
Sichelewi.
Ah.
Haina shida.
Nioshe vyombo.
Una akili wewe. Unioshe, sawa?
Aya.
Poa basi baadaye.
Aya.
We. Wewe unakuja kuja tu nyumba za watu na vamavamia. Nani kakunani kwa kuambia ule maandazi hayo?
Mama.
Mama yako wapi?
Mama mdogo.
Wewe unakunywaje maandazi yote haya? Chai. Wapo umekuja kuhifadhiwa au umekuja kula?
Mi mama kanileta hapa.
Kwa hiyo kakuleta hapa ndo umekuja kula maandazi matano. 1, 2, 3, 4, 5 na kula wewe peke yako. Si ndio?
Sasa ya kwangu nimenunuliwa.
Hela katoa nani? Katoa baba yako? Katoa mama yako? Mama yako na baba yako sio wamepigana huko kwao, wamepigana mangumi, wamegombana. Eh? Wewe umeona sijui huko nini na sio kugombana wala wameona uchoyo. Mtoto nasikia unakula wewe mtoto wewe. Acha shobo nyumba za watu, sawa eh? Kome. Nakula kula tu hapa nyumba za watu. Umekuja kushibiana hapa. Hapa sio kwenu. Hii unaenda kama kuna mtoto ni kama Ramadhani, sawa? Sijui unanielewa kama Ramadhani hapa. Hapa hujaja kula. Hapa umekuja kuhifadhiwa tu hapa. Puzi nini?
Mama mdogo sikanunulia maandazi yangu.
Acha ubishi. Acha ubishi. Acha ubishi. Mwehu. Jamani.
Ba mdogo, mbona uli andazi? Maandazi mazuri tu, kula hayo.
Kweli. Nakulaje sasa hapo?
Si kula andazi.
Umesema? Nile andazi.
Eh.
Okay. Nile andazi
Eh, kula.
eh? Labda si leo. Ili huku ndo alikula mara ya kwanza. Ishikie, ishikie. Mbaki manne itakuwa ya ukweli, si ndio?
Eh, kula.
Andazi. Kula maandazi.
Ile.
Kula.
Usema mletwa na nani wewe?
Mimi mama kanileta.
Na nani mwingine?
Nimeleta na mama tu.
Kumbe. Basi kula wewe. Sawa.
Umeshiba?
Nimeshiba. Hey!
Maandazi matamu, wewe umekataa kula sasa.
Sana sana. Hapana, hapana. Niko nyumbani nalala ndani, sawa?
Ah.
Endelea kula. Kula kwanza wewe.